Wabunge kwa mara nyingine tena wanaonekana kutaka kuchochea raia walipo ushuru na kuwa katika hatari ya kuzua kero la mwananchi kutokana na ari yao ya kujitafutia nyongeza ya mishahara, pengine ili wajikinge dhidi ya pengo watakalosalia nalo baada ya kulipa ushuru. Kamati ya bunge ya bajeti inaonekana kupitisha kwa njama fiche kipengee kutoka kwa ripoti ya Akiwumi iliyopendekeza nyongeza ya mshahara wa mbunge kutoka kwa shilingi 851,000 hadi milioni 1.1 kwa mwezi. Isitoshe, wabunge wa zamani watalipwa shilingi 90,000 kama malipo ya uzeeni kila mwezi, wakiwemo wale waliohudumu kwa muhula mmoja tu.
Very selfish. Clearly there is no forethought. Perhaps there is so much greed, but it's a combination of many, many things. If Parliament, in its own wisdom or lack of it, wants to increase its own salaries, I think the Kenyan public must stand firm. They must stand and defend the Constitution.
Huku wabunge wengi wakihofia kuwa hawatorudi kwa muhula wa pili, jambo lililodhihirishwa katika kura ya maoni hivi majuzi. Wabunge wanataka kujihakikishia maisha yao ni laini hata baada ya kubwagwa nje ya bunge bila ya kumjali Mkenya wa kawaida. Hata hivyo, kuangaliwa upya kwa mishahara ya wabunge ni jukumu la tume ya mishahara ambayo bado haijabuniwa, na badala ya wabunge kusubiri mapendekezo ya tume hiyo, wanakimbia kujichunguzia mishahara yao kinyume na inavyotakikana.
When a parliamentarian is contesting, they should know that my salary for the next 5 years is going to be this, and I have no capacity to enhance it. It is only that commission that should do so. So I sincerely hope that parliamentarians are not going to do that.
It is really immoral for this house to increase its salary by even one coin, especially knowing majority of MPs have refused to pay taxes. You can count the handful, not more than 20, who have decided to go and backdate their taxes from September 2010.
Ripoti ya Akiwumi ilipokewa rasmi bungeni mwaka jana mwezi Juni na vinara kutoa amri kuwa ripoti hiyo ipendekezwe haraka iwezekanavyo. Lakini kinacholeta shauku ni vipi wabunge wanataka kufanikisha vipengee fulani vinavyowafaidi tu, ilhali Wakenya wanakumbwa na matatizo chungu nzima, ukame na njaa, ukosefu wa hela za ajira ya walimu na kadhalika. Carol Nderi, KTN Leo.
Kevin.